Bwana, hili ni baraa lingine mjini ambalo sofa limekuwa likizungumzwa kwa nyanja tofauti tofauti, ambapo klabu ya soka ya Simba imepania kufanya maboresho ndani ya kikosi chake, na hivyo tumeweza kuona kwamba sajili ambazo zinazofanywa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha hili la dogo la usajili, utakuta kwamba Simba Sports Club kuna kitu wamepania kukifanya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo twende tukatazame moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo inaendelea kupamba kasi. Tuliweza kusikia tetesi nyingi ambazo zilizokuwa zikiendelea mara ikimhusisha Clatous Chota Chama kurejea kunako klabu ya soka ya Simba, lakini inaweza kuthibitisha kwa sasa Simba Sports Club haina mpango wa kumrejesha Clatous Chota Chama ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa. Na moja kati ya ripoti kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya kugonga kwa mara nyingine kunako klabu ya soka ya Singida Black Star baada ya kumchukua Nickson Kibabage. Simba Sports Club imerejea kwa mara nyingine tena ikiwa inahitaji moja kati ya kiungo mashuhuri kutoka kunako klabu hiyo ya Singida Black Star. Bila shaka twende tukamtazame kiungo huyo ambaye sofa amekuwa akizungumzwa sana, na hapa tunamzungumzia Khalid Aucho, moja kati ya nyota hatari kweli kweli, kiungo mkabaji, moja kati ya kiungo ambaye alishawahi kufanya vizuri kunako klabu ya soka ya Young African, lakini pia tuliweza kuona kwamba klabu ya soka ya Young African iliweza kuachana na nyota huyo na nyota huyo kutimkia kunako klabu ya Singida Black Star. Yalikuwa yakizungumzwa mengi zaidi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, hasa mara baada ya kugeuzia kibao na kumhitaji Khalid Aucho awe sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, una mashaka?